Sehemu za Taita 006 Mwatate. Na ndani ya mjengo tuko na vijana ambao wanatokea 003 Mo Radio 88.2 Mombasa. What's up, inakuwaje? Tuanze na muziki, tuanze na verse, tuanze na what do you call it? Zile kick ambazo watu wanazijua kutoka kwa CSM Wazito ambazo zilikuwa zinanimalizaga sana hapa.
Oh yeah.
Tuanze na maneno, twende kazi.
Na maneno?
Eh,
Kila siku maneno mama, nimekuchoka mwenzio. Oh, kila siku maneno mama, nimekuchoka mwenzio. Oh, unanipaga vineno mama, haki umenichoka moyoni wewe. Yeah.
Oh yeah.
Umenichoka moyoni wewe. Oh yeah.
Yep.
Twende by the boy.
By the boy.
Baila Boy kwenye maneno alikuwa mtu tofauti na saa hizi. Kwenye maneno nilikuwa bado naimba mida ile, lakini baadaye nikaja nika rebrand nikaanza sasa kurap.
Okay.
So kidogo ya maneno ambaye hata kama vile naisahau fulani hivi, sababu unajua saa hii sing haiko na mimi vizuri, but let me try.
Hebu nipatie hiyo verse. Hiyo verse tu.
Oh, kwenda. Sikumbuki vizuri mzee, because I think
Si ya kuimba. Mimi nataka kurap.
nakumbuka juzi jana nilikuacha kikoi na kanga, tunaenda kutangaza kwamba mimi sikujali mama.
Wewe. Mama.
O mama inaniuma, inaniuma sana.
Sana.
O mama inanichoma, inanichoma sana.
Mimi.
Ni heri wenzangu wanicheke, mapenzi yamenishinda.
Nimeshinda mama.
Sitaki kwamba niteseke mpaka nipate gonjwa la moyo.
Gonjwa la moyo mama.
Nami nakiri ya kwamba mapenzi na wewe ni basi.
Penzi na wewe ni basi.
Ona mimi nitapata mwenzangu.
Na wakunipenda kwa dhati.
Hebu niwaulize, nyinyi mnaweza imba bango, si ndio?
Oh yeah. Yeah. Okay.
Sometimes back tulikuwa tunafanya mziki unafanana kidogo na bango. It was like chakacha, time zile ya moto ndo anatoka. So ikawa ni wave, kila mtu ni kama anataka kuimba kama wanavyofanya.
Okay.
Yeah.
Okay.
Kwa hivyo inawezekana muimbe na pia mrap.
Yeah, inawezekana.
Yeah.
Aha. So nyinyi mmesimamia wapi ama mmejibrand vipi?
So far brand ambayo tuko nayo, tuko na brand ya singer na rapper. So it's a fusion.
Okay.
Yeah.
Tuko na rap na tuko na sing bado kwa the same package.
Aha. Nyote mnatokea Kilifi.
Yeah. So tunatokea Kilifi.
Aha.
Yeah.
Kilifi pamoja, mnaishi pamoja, mnakaa mtaa mmoja au mnatokea vipi?
Okay, Kilifi sisi tunatokeaga mtaa mmoja. Yeah, mtaa mmoja kabisa, yani si kaa ndugu hivi.
Okay.
Yeah.
Kwa hivyo mmeanza nyote pamoja.
Yeah, tumeanza pamoja.
Aha. Wanakwenda kwa jina la CSM Wazito. CSM inamaanisha nini?
Okay, CSM ni jina la mtaa ule unatokea sisi.
Okay.
Yeah.
Mtaa unaitwa nini?
Cha Simba. So tuna
Oh, CSM ni cha Simba.
Yeah, so CSM is an abbreviation
yeah.
Oh.
ya Chasimba. So tukaona tusitumie nguvu nyingi, energy nyingi katika kutamka neno Chasimba, tukalifupisha kidogo.
Okay. Okay. Cha Simba.
Tuka drop hapo.
Kwa hivyo nyinyi kama maambassador kutokea Chasimba.
Yep.
Yeah.
Ukifika Chasimba kitu gani muhimu pale?
Okay, kitu tuseme kitu muhimu.
Biashara gani ama watu wanakaa vipi?
Hey, nini upendo tu, upendo pale ukifika wewe unajisikia uko nyumbani, kila kitu yani fresh, yeah.
Tupatie picha. Okay. Aha.
Yep, kitu kingine.
Na nyinyi mngependa kuiuza Chasimba kivipi?
Chasimba is a growing town so far. Ni place ambayo ina grow rapidly. Maendeleo ni mengi, lakini sisi sana tunajivunia utajiri wa mawe. Unakuta kwamba nyumbani pale mbona mawe kibao, alafu
Okay. Mawe ya kujenga.
kama kawaida kuna mnazi, hiyo kila mtu anajua.
Okay. Oh. Okay.
Ya Dundu, mimi mwenyewe shabiki mkubwa sana. Alafu vipo vitu vingi. Yeah, that's why tunaita Rock City kwa sababu ya utajiri wa mawe, yapo mawe mengi sana.
Aha.
Yep.
Yep.
Tunaanza na kazi ambayo amefanya ama mmemshirikisha ni mix ambaye Bandana yupo ndani. Tutakaporudi tutakuwa tunaongea zaidi kuhusu CSM Wazito na kazi za kutokea kule California. Usibonyeze.
Kubwa.
You are now in the zone. Iliongeza sana.
Maanake naona iko na over 12,000 views, eh?
Yes.
Yeah.
Na kiukweli kwa 12,000 mtaani huku kwetu,
Sio
Hiyo ni
mlifanya nini bana?
kinyonge, sio
nguvu nyingi sana
Eh?
kinyonge, sio
mzee.
Kitu gani mlifanya?
kinyonge kabisa.
Mliongeza mzuka wa aina gani hapo? Ama watu walikubali tu?
Yeah.
Ah, unajua kazi yenyewe?
Kazi yenyewe ikiwa safi pia unajua ubora wa kazi ndo unaoleta tuseme hiyo change, kwa sababu tulishafanya kazi before, lakini sababu kiasi zilikuwa na kwamba haziko vizuri kwenye upande fulani, ikatokea kwamba hazikutembea, lakini sasa baada ya kujua kwamba watu wanafagilia sana video ikiwa nzuri, ya tukaona tujiboreshe kwa upande huo, ndio maana tukajiongeza tukafanya video ambayo kidogo ilikuwa na mashiko.
Okay. Okay. Aha. Okay.
That's why unakuta ngoma kama hiyo kidogo imepanda.
Lakini watu walikuwa washawajua CSM Wazito ni kina nani?
Yep, by that time watu walikuwa washatujua and
Maana mlikuwa mshatoa foko foko.
Yep.
yep.
Sio? Kwa hivyo ile foko foko iliwatambulisha sana kwa jamaa, wakakuwa kitambo mfanye kolabo ilikuwa tayari ni kwa kama mnaongeza mzuka kiasi hivi.
Yeah, ni nguvu.
Kwa hivyo kiukweli ni lazima usimame peke yako.
Yes.
Lazima usimame peke yako kwanza, watu wakutambue kivyako, ama unasimama kwanza na kolabo?
Ah, yenyewe lazima uonyeshe uwezo wewe kama wewe, alafu baadaye unaona kujiongeza, unajiongezaje tena?
Okay.
Ya ndio maana tukatoa foko baada ya kwamba vijana washatuona, ndo tukazidi kuongeza nguvu na ndo ikatokea hivyo yani.
Washaeleweka. Okay.
Yeah.
Safi sana ndani ya Mo Radio 88.2 Mombasa, Peter Adamz anaongea mpaka saa 12. Tuko na CSM Wazito ambao pia tunapigia debe. Kama unawakubali sana wale vijana kutokea kule sehemu za Taita, basi itakuwa fresh 23 44 0 23 44 0 utakuwa unamiminia kwa
Zaidi kushinda kazi zote ambazo tulikuwa tumefanya.
okay.
So kiupande wetu ni kama imetusaidia sana kututangaza nje, umeona? Kwa sababu watu wengi sasa hivi ukiwatajia Wazito watakuuliza wale jamaa wa Foko. Yeah.
Okay.
So kiupande huo Foko naona imetufungulia kidogo milango. Yeah.
Na foko ni nini?
Okay, foko is a dancing style ambao kwenye hiyo video kama ushaiona hapo vijana wakicheza hapo madansa.
Nimeicheki.
Yeah, hiyo ndo inaitwa foko sasa.
Okay. Na hamkuipatia push sana hiyo style. Maanake siku hizi mitindo watu wakianza wana push na hiyo brand inatembea. Ama mnaona kama kuna uwezekano wa kuifufua watu waijue kwamba ni yenyu?
Yeah. Hiyo kiupande huo naona kiupande wa push tulijaribu kadri ya uwezo wetu, lakini unakuta Foko ilikuja kipindi ambacho kulikuwa kumetokea style zingine kama shaku shaku, ziko style nyingi.
Okay.
So unakuta ni style zimetoka Nigeria na ni vitu wenyewe wanakaa wanabuni, wanavitoa na watu wanavipenda.
Okay.
So tukakaa tukaona kwa nini tusitengeneze na style yetu ambayo itakuwa ni yetu wenyewe, tumeibuni sisi kama sisi, tuone kama je watu wetu nao wataikubali kama wanavyozikubali style zingine za kule nje.
Okay. Aha.
Yeah.
Na kiukweli ni kwamba nyinyi hamjatoka nje, yaani hamjatembea sana.
Yep. Yep.
Mko tu mtaani na mnafanyia shughuli zenu mtaani.
Yeah.
Katika mafanikio hayo mnaona kama mafans wanawasupport ama bado kuna vile wanalemea, kuna upande fulani ama vituo ama masupport zinatoka wapi?
Okay, mashabiki tuseme jamaa mtaani wana support, wamekubali kazi, wanaonyesha yani. Alafu na vyombo vya habari pia, yani tunasema tunashukuru hata hapa tulipofika.
Sema tu ukweli, mnamshukuru kweli ama usiwapambe tu.
Okay. Yeah, tunashukuru kwa sababu hata hiyo nafasi kupewa mpaka kufika hapa, hiyo ni support pia tosha.
Mm. Mm. Unajua kuna watu wanasikia wanadharau na kuna wale wanasubiri watu wengine waseme ndio wao wafanye, lakini hawaanzi.
Yeah. Okay.
Unaona, kuna watu sampuli hizo na watu wako tofauti tena sana. Kwa hiyo hapo awali support ilikuwa vipi yani?
Yeah. Okay, support ilikuwa hakuna mwanzo before, lakini baada ya kwamba tumeonyesha uwezo baada ya foko, hapo ndio watu wengi walikuja na kutupatia support kama vituo vya habari hivi, watangazaji na pia mashabiki wakaongezeka.
Mm, okay. Mm, mm, okay. Aha. Mm, ma DJ pia na nyinyi pia mnasukuma kazi.
Yeah, ma DJ pia. Yeah, pia sisi wenyewe tunapambana sana yani.
Okay.
Yeah.
Kiukweli ni kwamba mimi nilikubali na mlipotuma kazi ya pili nikasema kweli mmejipanga. Hii inamaanisha mko na kazi ngapi kwa tuseme kama kwa muda wa miezi mitatu misita namna hii?
Inaokuja saa hii kwanza ningependa kushukuru wale wote ambao wamekuwa wakitusupport tokea day one.
Mm, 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 mm,
Yep, kuna watu ambao hata mimi mwenyewe nikikaa saa hizi naweza sema Bro, namshukuru sana mtu fulani sababu ametupusha hapa na pale.
mm, Mm.
First kabisa kuna bro anaitwa
Mm. Mm.
Rashid Abdalla na akiwa na Lulu.
Mm. Mm.
Ni watu ambao wametupia support ya paka pale tumefikia, na there are some projects ambao hao wenyewe washatusaidia kwenye kusimamia gharama zake.
Okay. Mm. Mm. Okay. Mhm.
Sasa hii project ya kwanza itakuwa inadondoka kesho, ambayo tumeifanya kwa msaada wa Lulu na Rashidi pamoja na kampuni yao ile ya Jiffy Pictures.
Okay. Mm. Mm. Okay. Aha.
So kiupande wa support after Foko naona kidogo mambo yanafunguka.
Mm. Aha.
Yep.
Okay.
Yep.
Na nyinyi pia mnafanya kazi nzuri, sio? Maana unajua kuna support zingine ngumu kweli, yani mtu yani unashindwa utamsaidia mtu unamjua, unamfahamu, unamuelewa, lakini kazi zingine hazitembei eh.
Yep, kwa sababu
Yeah.
Kazi ambayo pia mimi nimekubali ni hii ambayo mmeitoa hivi sasa, na kwa muda wa wiki moja imekuwa ikitembea vizuri sana, na ni kazi ambayo natumai mmeipatia uzito pia. Sijui nyinyi mmeichukulia vipi kazi yenu ambayo ni ya Homa.
Kivyetu sisi Homa ni kati ya zile silaha yani ambazo tunaziheshimu tukifika vitani, ndio hizo ndio yani tunaweza tukapigia watu nazo.
Mm. Mm. Okay. Mm.
Yeah, yani jiwe.
Okay. Sidhani kama mmeitolea video.
So far haijatoka video, lakini video ipo.
Mm. Ipo.
Sema tu hiyo mipangilio ndo haijakaa sawa.
Haijatolewa. Okay. Ni video ambayo itakuwa zaidi ya hii nyingine ambayo mmetoa, maana mshaongeza level hapo.
yep, oh, obviously kwa sababu hata ukituangalia kwenye channel yetu, ukicheck video ya kwanza ambayo tuliweka kwenye channel, ukija ukilinganisha na ya pili, ukilinganisha na ya tatu, unakuta kuna hatua.
Mm. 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 Na ya pili. Kila kuna hatua.
Yep. So saa hii watu watarajie kwamba kuna kuja kitu kikubwa zaidi ya vyote ambavyo tushafanya hapo nyuma.
Mm. Aha. Okay.
Yeah.
Yep.
Ndio hivyo ilivyo. Na kama msanii wa wiki, hebu umeona tofauti gani kwa wiki nzima wewe umekuwa?